Kuwa na changamoto ya muda mrefu. Changamoto hiyo ni changamoto ya usafi wa mji wetu. Tumefanya kila aina ya kampeni, kampeni za kubembelezana, kampeni za kupeana zawadi, kila aina ya ushawishi ili kulifanya jiji letu liwe safi, lakini hatujafanikiwa. Rais wetu mwaka 2015 baada ya kushinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5, Dr. Magufuli aliamua kuahirisha sikukuu maalum na ya maana katika taifa hili ili tufanye usafi. Na hiyo ilikuwa ni dira yake na ndoto yake kuiona Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla inakuwa safi. Lakini baada ya pale, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama yetu Samia akaelekeza usafi wa mazingira. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa nikaanzisha mkakati wa kampeni ya usafi, lakini vyote havikuzaa matunda. Sasa tukawaza ni nani aliyo tayari kutusaidia kulifanya jiji letu kuwa safi. Tukaiangalia sheria ya mwaka 2004, tukaangalia mabadiliko yake ya mwaka 2016, kepu namba 186, tukagundua tunayo nguvu ya kisheria ya kukamata wanaotupa taka kwenye mitaa yetu. Tukasema nani akaifanye hiyo kazi? Kazi ya kusafisha mji inafanywa na makampuni. Tuna zaidi ya bilioni 10 kila mwaka zinatengwa kwa ajili ya usafi, lakini bado kila kaya inatoa fedha ya usafi. Mwisho wa siku bado tumebaki wachafu. Tulivyoshauriana na mkuu wa jeshi la akiba mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nikamwambia ninawafahamu vijana wazalendo ambao wamepikwa kuanzia kwenye JKT, wengine wamepikwa kwenye mgambo na wako mtaani hawana kazi. Hao ndio tuanze nao kusaidia kusimamia usafi. Kila wilaya tunawapima kila baada ya wiki mbili. Kama kila baada ya wiki mbili hakuna matokeo chanya kwenye idara ya mazingira na afya inayosimamia usafi, maana yake mkuu wa idara hiyo hafai. Muda wa kubembelezana umekwisha. Nyie mtakuwa na kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza, taratibu zitakapokamilika, mtakuwa na jukumu la kutusaidia kubaini makampuni yaliyopata tenda kwenye mitaa na kata kama kweli yanafanya usafi. Kazi ya pili itakuwa kufahamu katika kata na mitaa mtakayokwenda ni nani, kaya ipi inapeleka uchafu wapi. Na kazi yenu ya tatu itakuwa ni kutusaidia kuwakamata watu wote wanaotupa uchafu barabarani. Na tunakamilisha utaratibu ya kwamba wewe utakuwa na kipato kizuri zaidi kadiri ya unavyokamata watupa taka kwa siku. Ninawategemeeni kama jeshi litakalosaidia kufanya jiji letu liwe safi. Itakapofika siku ya Jumanne ndio itakuwa mwisho wa kupokea vijana wa JKT na wa mgambo kujisajili. Na baada ya pale tunafanya semina ambayo mtakuwepo nyinyi watendaji wa kata wa mtaa, watendaji wa kata na watendaji wa mtaa, ya kuielewa sheria yetu inayotupa mamlaka ya kukamata watupa taka, ili nyinyi na watendaji wangu muwe na uelewa mmoja. Na kwa sababu hiyo, kwa operation hii kubwa ya usafi wa jiji la Dar es Salaam, ninaondoa kile kipengele cha usafi wa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 cha Jumamosi. Maana yake leo hii wafanyabiashara watafanya biashara zao kuanzia asubuhi mpaka muda atakaojisikia kufunga. Hakutakuwa na kipengele cha kufunga duka kwanza ufanye usafi. Kwa hiyo Ile amri ya Makonda ya kila Jumamosi maduka yafunguliwe saa 4 ninaitengua. Mbadala wake ninaachilia JKT na mgambo, watakukamata wewe mwenye duka ambaye kuna uchafu mbele yako.